Sana.
Amina. Sasa baba, mimi ache niwahi, maana nimemwacha hapo nyumbani na kaniambia niwahi kurudi nisipite popote pale zaidi hapo.
Mama, mimi nilikuwa na chochote, hakuna shida, lakini tusaidiane hivyo hivyo.
Nakujua babangu.
Eh.
Aya baba, baki salama.
Haya basi. Haya, mwaishie basi.
Aya.
Achemke mahali mapema.
Aya.
Eh.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Mume wangu. Wewe umejuaje kama ni mimi?
Harufu yako tu. Nilihisi moja kwa moja ni wewe. Na mtu chake. Kwa hiyo hauwezi kunipotea hata kidogo.
Usije kuwa unadanganya kuwa uoni, kumbe unaona.
Hapana mke wangu. Tayari nimeshakuzoea. Wewe ni mwanamke ambaye nimeishi naye muda mrefu sana. Kwa hiyo hata nikisikia mishindo ya miguu yako najua moja kwa moja ni wewe. Kwa siwezi kukudanganya.
Sawa. Mimi nimetoka kwa baba kule, sijafanikiwa kile kitu ambacho kilichonipeleka. Lakini amenipatia viazi. Kwa amesema tupike hivyo maisha yasonge.
Ah, alhamdulillah. Maana hata chakula ndani tulikuwa hatuna kabisa mke wangu. Lakini nilikwambia mke wangu, baba hawezi kutunyima kitu. Sisi ni watoto wake. Lazima tusaidie kwa hali yote ile. Na ndio maana nilikuwa nakuforce ufanye kila njia uende kwa baba. Sababu na imani kabisa asingeweza kutunyima. Da, ametupatia viazi. Jambo zuri. Kwa hiyo sasa mke wangu, hivyo viazi unavipikaje? Unavipika kwa nazi au unavichemsha?
Wewe mume wangu unataka nipikeje?
Wewe mke wangu unajua kabisa kwamba mimi napenda sana chakula cha nazi. Chakula ambacho kilichopikwa na nazi mimi nakipenda sana. Kwa hiyo utavipika kwa kutumia nazi. Tena uweke nazi 4.
Nyie tena. Kila kitu nazi. Nahisi mpaka ugali mngekuwaga mnasonga ugali wa nazi. Maana si kwa kupenda huko nazi.
Ah, si unajua sisi wazee wa pwani. Sisi ni watu wa pwani bwana, eh? Sisi ni watu wa Bagamoyo. Kwa hiyo lazima chakula kipikwe kwa nazi. Sababu hata babu yangu mzee Dadi, pamoja na babu yangu Mteleko walikuwa wanapenda sana vyakula ambavyo vimepikwa kwa kutumia nazi.
Sawa, nitafanyaje? Ndio kipendalo cha mume wangu. Nitafanya nini tena? Itabidi nipike. Alafu baba anakusalimia sana.
Anasalimia? Kwani leo hajaenda shamba?
Sidhani kama kaenda. Kwa maana ile nafika tu naye nakutana naye anarudi nyumbani sasa anatoa fito zake ili aingie ndani.
Na ndio maana mwanzo nilikuwa nakuforce uwahi kwa sababu ungechelewa tu Ungepishana naye, sababu unafahamu kabisa mzee wangu ni mzee wa shamba. Kwa lazima asubuhi atoke aende shamba, ila kwa kuwa umemkuta ni jambo zuri mke wangu.
Basi sawa, mimi acha niende nikakutengenezee.
Ah, subiri kwanza.
Umeanza. Kwa hiyo unataka hapa tena tuchelewe kula.
Hapana mke wangu, unajua nini? Kikweli wewe ndio kila kitu kwangu. Wewe ni mwanamke ambaye nakupenda sana. Wewe ni mwanamke ambaye Mwenyezi Mungu siku akija kukuchukua, kikweli mke wangu mimi nitaumia sana. Nitajihisi kama mfu aliye hai, kwa sababu maisha yangu yote yapo mikononi mwako. Kwa hiyo siku ukija kufa, mimi nikibaki peke yangu, nitakuwa sina thamani yote tena, na nitaomba Mwenyezi Mungu atuchukue wote wawili, mimi na wewe, maana mimi nikiendelea kubaki peke yangu nitakuwa si chochote tena. Natamani siku ukija kufa na mimi nife, tuzikwe kaburi moja mimi na wewe.
Mume wangu, maneno yanaumba hapo juu, unaumba unatengeneza kitu eh? Sasa siombe iwe hivyo. Mi nakupenda, wewe ni mume wangu tu. Pia nazidi kumwomba Mungu atupe uvumilivu, atupe furaha, atupe amani, tuendelee kuishi katika hii dunia, mimi na wewe. Lakini kusema habari hizo kwamba nikifa mimi uzikwe na wewe hapo, usiombe hivyo, tutawapa tabu watu wengine watakaobaki.
Sawa, mimi nafurahi kwa kuniambia hivyo. Nafurahi pia kwa kusikia maneno yako matamu na mazuri. Kikweli mke wangu, maneno yako yanipa faraja sana, najihisi kama namiliki bahari vile. Lakini mke wangu, sihitaji uwe mbali na mimi, kwa sababu wewe ndo maisha yangu, wewe ndo kila kitu kwangu. Kwa sababu mwanamke mwingine kwa hali ambayo hii niliyokuwa nayo, mwanamke mwingine asingeweza. Lakini wewe ni mwanamke ambaye unanifariji, unanijali, unanipa mapenzi mazuri hata kama sioni. Mwanamke mwingine asingeweza. Kikweli wewe ni mwanamke wa pekee sana kwangu. Nakupenda sana mke wangu.
Sawa, nakupenda pia.
Unavyozidi kwenda mzee, umekuwa unichoki. Kila siku unanisaidia kwa mambo mengi, unanipa chakula. Mimi na mke wangu kikweli, mzee umekuwa ukitustiri sana. Kwa hiyo mzee, mimi nimekuja kukushukuru, maana toka uanze kutusaidia sijawahi kuja kukushukuru. Kwa hiyo nikasema leo ngoja nitumie fursa hii niende kwa mzee wangu, niende nikamshukuru, angalau naye pia aone kwamba huyu mtu ambaye nimembeba naye anabebeka. Waswahili wanasema kwamba hata kama ukizama kwenye bahari, basi hata kama ukilikuta dumu, basi ulikumbatie.
Mawaga mwanangu, kwanza wewe huna haja mimi kunishukuru. Mimi wewe kukuhudumia, kuwajibika kwako ni haki yangu, na wewe ni haki yako mimi kukuhudumia wewe, na ni wajibu wangu. Haja kushukuru hapa hakuna. Unashukuru nini? Shukrani yako wewe kwangu ni wewe kama hivyo una mke kupata watoto uwalee kama nilivyokulea mie, ndio umenipa malipo hapo, ndio shukrani yangu kwako. Hakuna kingine. Mimi kukuhudumia ni wajibu wangu bwana. Wewe mwanangu, nimekutoa kwenye mifupa yangu mpaka mwisho wangu nitakuhudumia. Hasa ukizingatia kama hivyo ulemavu wa macho, unafikiri utafanya nini? Utakupeleka wapi? Tena mimi namshukuru yule mama, tena namshukuru vizuri kweli kweli, usifanye masiara. Yule ananistiri mimi na wewe, maana sio wewe peke yako. Mtoto watu amejitolea, amekaa, amefikiri, amejitoa kwa mapenzi yake yote. Nani anaweza kae na wewe umweke tu pamoja, umdumaze, umzeeshe, anakubali? Nani atakubali?
Hakuna mwanamke atakayeweza kukubali.
Lakini kajitolea mtoto wa watu, katulia, anasema baba, mimi yule ni mume wangu. Kwa hiyo hebu fikiria hapo sasa. Sitaki kusikia tena kwa sababu hapo ulipo huwezi kufanya kingine kikubwa, lakini najua mdomo gubu gubu peke yake linamfanya mtu akachoke aondoke. Sitaki kusikia kabisa hilo kwamba umefanya gubu, si umefanyaje akakasirika. Hapana, gubu baya, na ukimfanya akiondoka yule na ukimkosea yule, basi jua umenikosea na mimi mwanangu, sikufichi, nakueleza ukweli kwa nafsi yangu kabisa. Ukimkosea yule umenikosea mimi, na mimi sitaki kusikia hilo. Hatakiwi umdharau, hatakiwi umfanyie vituko, hatakiwi umfanyie chochote kibaya. Hebu fikiria wewe, kama yule wa kwanza angekuwa ndio mke kweli, angekukimbia? Lakini kakukimbia, kaona ndio hapo kaishia. Baada ya kuona ulemavu upata wote na macho, kaona hapa ndio biashara imekwisha, sina chochote, sina nini, kaamua kukukimbia. Lakini mtoto wa watu kabeba mzigo, kabeba majukumu, kila kitu kakubebea wewe. Yule mkeo tena umheshimu na mheshimiane mwanangu.
Sawa baba, mimi nimekuelewa. Kikweli pia mimi nikushukuru sana kwa kunipa maneno yako ya usia, maneno yako mazuri, maneno yako ambayo yanifanya nijione shujaa. Kila siku ninavyozidi kwenda nazidi kujiona mkubwa tofauti na mwanzo. Kweli mzee wangu, maneno ambayo leo hii umeongea kama ulikuwa katika moyo wangu, maana hata mimi nilikuwa nafikiria vitu hivyo hivyo. Kikweli mimi mke wangu sitokuja kumwacha, naamini hata yeye hatakuja kuniacha. Mke wangu anipenda sana na hata mimi pia nampenda sana, japo kwa udhaifu wangu wa kutokuona, lakini mke wangu hajawahi kunionyesha dharau hata siku moja. Kadri siku zinavyozidi kwenda, mke wangu amekuwa akinipenda sana na mapenzi ndani ya nyumba yetu yameongezeka. Kikweli mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu, maana yule mke wa mwanzo alikuwa ananyanyasa sana baba, alikuwa ananyanyapaa, alikuwa ananitesa, lakini baada ya kumpata huyu binti, kikweli mimi nafarijika sana na amekuwa msaada mmoja mkubwa sana kwangu. Kikweli mzee wangu, mimi mke wangu nampenda sana na sitokuja kumwacha kwa sababu ananisaidia. Kwa hiyo mzee wangu, nikutoe hofu kuhusu hilo, mke wangu sitokuja kumkwaza. Sawa mzee?
Mimi nimekusikia na ndio maana nakwambia, hebu angalia mtoto wa watu, mtoto alivyo mzuri, eh? Chuma kweli kweli, asikwambie mtu, hakuna anayempata hapa kijijini, mtoto mzuri, lakini kajitolea kukaa na wewe, anajizeesha, anajidumaza. Hivi huwezi kufikiria utampata wapi mtu kama huyo? Lakini kaamua akusaidie wewe na mkae na maisha yenu yote.
Kwa hiyo kijiji kizima mke wangu ndio mzuri?
Hey! Kwa nini nakwambia? Mtoto chuma, kila mtu amfikie yule, hakuna hata msichana atakayemfikia hapa. Na ungekuwa naona mwanangu ungebabaika. Mimi kama nakutania.
Lakini mkeo chuma. Sasa ogopa sana mtu wa namna ile, kajitolea kwa nafsi yake, anakulea, anakufanyia kila kitu, kakaa anakubali kupata shida. Sasa mwache tena sasa, kama unaokota dhahabu kwenye mnazi alafu uitupe vipi?
Ndio maana mimi sitaki kumwacha. Naamini kabisa mke wangu yeye ndio kila kitu kwangu.
Sana.
Kwa hiyo katika kijiji kizima baba, mke wangu anasumbua sana.
Unajua macho ndio yanaona. Lakini mkeo yuko. Mama Watende, mimi nimekuita hapa bwana, hakuna jambo baya sana, hapana. Nimekuitia hapo jambo zuri tu la kawaida. Kwanza nipende kukushukuru kwa jinsi ya malezi uliomlea mtoto wako. Hakuna yeyote anayeweza katika ili eneo kufanya vile. Mwanao umemlea vizuri sana, na yote ndio malezi mazuri. Nani anaweza? Akakae na mtu aoni, afanye chochote, amuingizie fedha wala afanye chochote, lakini mtu anakubali kupata shida zote, yeye ndio aamue kumlisha yule, kumsaidia yule. Nikasema kwa kweli nikuite nikushukuru kwa sababu ni mzaa chema, na wallahi nakwambia mtoto wako yule Mwenyezi Mungu amsaidie, ampe maisha marefu, ampe na mwisho mwema.
Amina rabbil alamin.
Wasichana wengi kazi yao kuvaa vimini, vichupi, kwenda kwenye marusha roho, kwenye muziki, yani wanahangaika, hakuna atakaye chini. Hebu angalia uzuri yule mwanao, na yeye angekuwa anavaa vile, anajitoa kama vile kwenda ovyo, faida gani? Lazima nitoe shukurani, na ninatoa kwa Allah, nasikia hii kwa shahidi Mwenyezi Mungu, natoa kwa roho yangu moja. Sasa nikuombe ile eka 5 utakwenda kumweleza taratibu mwanao, mimi sitaki shida. Sasa wewe ndio utaenda kumwambia mwanao bwana, mimi yeye sijamwambia na simwambii, lakini wewe ndio utaenda kumwambia mwanao bwana, mkweo katoa eka 5 hizi kakupa, na zile eka ninavyokuambia sitaki mtu yoyote asiniingilie na aniingilie mtu kwa sababu za kwangu. Tunakwenda kwa mwenyekiti wa kitongoji, naandika pale, mimi fulani bin fulani baba Mawaga nimetoa hekari 5 hizi kumkabidhi mkwe wangu fulani fulani na mama yake, asibuguziwe na mtu yoyote. Full stop, imekwisha. Unanielewa vizuri?
Sawa, nashukuru. Lakini hapo tulikuwa tunashukuriana wote, pia mwanao umemlea kwa malezi mazuri, na ndio maana mwanangu mpaka leo anakaa naye. Maana angekuwa na malezi mabovu na mwanangu japo mlemavu, lakini angemfanyia visa. Maana nimekuja mbio mbio. Maana nimeona nikilala hadi kesho nitachelewa. Saizi hapa nilipo natoka ofisini kwa mwenyekiti.
Kuna kitu mfuata?
Si ndio kuhusu ile shamba?
Ah. Imekuwaje?
Ndio tumeenda kuandikishana ile shamba na hapa nilipo nimeandika jina lako.
Jina langu? Sasa kwa nini nimeandikisha jina langu?
Usiongee hivyo mwanangu. Lile shamba baba mkwe wako kakupa wewe kwa fadhila zake unavyokaa na mwanae. Ndo kaamua akupe shamba. Sasa kosa liko wapi?
Mama, mimi nafanya hivi vitu kwa sababu ni mume wangu, nampenda. Alafu pia ni haki na ni wajibu wangu mimi kumfanyia hivyo, lazima nimhudumie. Sasa kumhudumia kwangu ndo mpaka nipatie shamba jamani?
Nimemwambia yote, lakini mwenye kasema hapana. Kivile mwenzangu mimi nampa tu mwana kwa sababu sikutegemea kama atapata mwanamke kama huyu wa kukaa na mwanangu, anamlea kama mama yake mzazi. Nikasema haya nisikatae sana, maana ndo riziki, hujui Mwenyezi Mungu akupangia riziki gani. Sasa unataka nifanyeje mimi mwanangu?
Sawa, kama ameamua hivyo sawa, lakini yani mimi kumfanyia hivi tu mume wangu ndo mpaka nifuatie vitu kama hivyo.
Hiyo riziki mwanangu. Hiyo riziki Mungu ndo alichokupangia. Kwani ya kuona tu hapa mpaka kugea wewe.
Ila sawa mama, haina shida kama mmeenda kuandikishana, mmeniandikisha mimi jina langu. Sawa, sina budi kukubali. Maana hata nikikataa nitafanya nini tena na wakati ndo tayari nimeshafanya.
Sasa nakuona mwanangu kama hujalizika nayo ile swala, naona umenyongea. Mimi nakwambia na mtu nimekuletea jambo la furaha, mwenzangu tena uko na mama nini, kwa sababu gani?
Basi naye mama, basi nitacheka. Sio unataka nianze kucheka tena kwi, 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 kwi. Kila mtu asikie kwamba anacheka nini.
Haya, na mume wako yenyewe kwa
Sijui yuko ndani. Sijui alienda chooni, sijui alienda kuoga, hata sijui.
Tena hujui kama kanaoga, kama yuko ndani, hata hujui mume wako yuko wapi.
Nilikuwa najisikia ovyo ovyo, nikasema ngoja nikae hapa nje. Si unaona penyewe nilivyo ovyo ovyo hapa.
Ah, basi mimi sasa sija kukaa sana, ndio nikuja kupa habari hiyo tu. Naondoka.
Sawa mama mdogo, karibu siku.
Basi haya.
Mimi au tangulie wewe, huwezi kujua. Umeona bwana? Na mimi nimefanya hivyo kwa maana. Nimefanya vile kwa maana. Na kile na kesi kuna kueleza.
Utampa nini yule? Angeenda kwa matajiri. Lakini nikaona nimpe lile shamba. Na lile shamba maana yangu ni kwamba kwa yule binti nimemwona ana akili, anajituma. Yule atahakikisha lile shamba anaweka mazao ya kila aina. Hivi mle akipata mafanikio, akiwa na kigari, akiwa na baskeli, akiwa na kipikipiki, anamsaidia nani? Sitakusaidia wewe na mkeo. Hata kama ukipata mle si wewe na wewe bwana. Mkeo na wewe. Mimi nimenufaika. Hata kama siponufaika nipokuwepo nishatangulia kama ulivyosema hivyo. Lakini tayari nyuma nimekuwa chini msimamo na moyo wangu kwa dhati kwa aliyofanya sina cha kumlipa. Nikaona nitoe ile shamba. Sasa nimemkabidhi shamba la eka 5. Nakupa hii mwanangu ni taarifa hujue. Nilikuwa sijakwambia lakini nimefanya sasa ndo nakupa taarifa nimefanya hivyo.
Sawa.
Nikuombe sana mwanangu.
Nashukuru sana baba.
Hii taarifa nimekupa na hakuna mtu wa kukuuliza. Mwenyekiti kila kitu, hakuna si mjumbe wa serikali, siji mjumbe wa kijiji, siji nani, wote wanajua na nimekabidhi kihalali kabisa. Hakuna mtu wa kukumbuguzi mkeo.
Sawa baba.
Sawa? Na nimetumia jina lake, nimemwandika kabisa Watende bin fulani fulani na mamake mdogo shahidi.
Sawa. Sawa.
Taarifa nakupa hiyo.
Nafanya. Hongera sana mke wangu.
Karibu.
Ina maana mke wangu unajisaulisha, unajifanya haujui kinachoendelea.
Kumbe unajua?
Yeah, nafahamu.
Nijua ufahamu.
Baba ameniambia kila kitu.
Nashukuru mume wangu, asante, lakini sijafurahia kabisa na wala sijapenda. Wewe ni mume wangu, mimi ni mke wako. Ni haki yangu mimi kukuhudumia wewe, ni haki yangu mimi kukusaidia kwa kila jambo. Sasa iweje mimi anipatie zawadi kama hiyo?
Ah, lazima ushangae kwa nini mkweo ameamua kupatia zawadi ya shamba, lakini babangu iko sahihi sana. Amekupa zawadi ya shamba, ana sababu zake za msingi. Unajua wewe ni mtu ambaye unamjali sana mtoto wake. Yaani katika hichi kijiji hakuna mwanamke yote ambaye alipewa zawadi na mkwewe isipokuwa ni wewe. Kwa hiyo mzee wangu amefanya kitu kimoja kikubwa sana, na wanakijiji wengi wameshangaa, kwa sababu hakuna mzee yote yule ambaye alompatia mkwewe ekari nyingi za shamba isipokuwa mzee wangu. Kwa kweli mzee wangu amefanya kitendo kimoja cha kishujaa sana, hata mimi namsifu, maana asingekuwa yeye sijui mke wangu ningekupa nini.
Ni kweli, namshukuru babako pia, lakini usifikirie kuwa labda hii mali ni ya kwangu peke yangu. Haya mashamba ni ya kwetu wote sisi wawili, mimi na wewe. Hata kama ameniandikisha kwa jina langu, lakini tutatumia sisi wawili, kwa sababu wewe ni mume wangu na mimi ni mke wako. Alafu mpaka utakaponizika wewe na mimi nitakapokuzika wewe, tutakapoweza kuachana. Lakini kitu changu ni chako, chako ni cha kwangu. Kwa hiyo tutatumia wote.
Ah, lakini mzee amekukabidhi wewe.
Ni kweli, lakini sisi tayari ni mwili mmoja, lazima tutatumia wote.
Bosi wangu yani. Yaani kinachojiri labda hapa maswala ya network tu. Simu yangu iko hewani, network tu ndio inaisumbua labda. Mimi sija kublock, sema sasa hivi biashara ya nazi ni ngumu. Punguza munkali, tuangalie manufaa mengineyo. Unajua nazi ngumu. Sasa hivi tuangalie manufaa ya mananasi, mafenesi. Labda pengine tutanani, lakini biashara ya nazi sasa hivi imekuwa ngumu.
Kuna nini? Nanasi
Na mafenesi, yani yako mengi tu.
na yanawiva vizuri.
Yani yako vizuri.
Okay. Hiyo kidogo kama inaingia, lakini acha niende kwanza kule nikaulizie soko la hiyo nanasi na fenesi nijue linalipa vipi. Siwezi nikachukua tu biashara kwa sababu sijawahi kuifanya hiyo. Sawa.
Basi itakuwa vizuri, lakini sio kwamba labda mimi nimekufanyia labda makusudi kusema labda nimetumia pesa. Mimi siwezi nikakudhulumu na siwezi kutumia pesa, mimi nakutegemea wewe. Kimfano biashara unavyofanya hivi mimi ndo napata kula. Hasa nikudhulumu kutaka nini?
Na hata mimi dada yangu nilikuwa nashangaa sana. Unajua watu wengi wamenishauri mambo mabaya. Wanasema huyo kakudhulumu, alafu wewe unakuwa mpole, kila siku unaridhika na kupigia simu tu. Mimi nikasema lakini ni dada yangu ambaye tunaaminiana. Njema, hali vipi?
Nzuri.
Karibu maongezi.
Vipi kaka, mbona jicho limekutoka?
Unajua wewe?
Wewe tena mke wa mtu yule.
Na mume?
Mke wa mtu tena, mumewe mbovu wa macho ni kipofu.
Kipofu anaweza kumiliki mzigo kama huu?
Kipofu kabisa, na yupo na mumewe yule unapomuona.
Ana pesa kwani huyo kipofu?
Kutokana na mwenyewe tu kupendana na mumewe. Kwani unafikiri tunaheshimu na waume wana pesa kama wewe? Hamna, maisha tu. Fadhali.
Vipi?
Poa tu, nimekusubiria.
Kuna kazi kidogo nilikuwa nafanya.
Yaani nimekaa mpaka sasa nikakata tamaa.
Pole mwaya.
Ndugu yangu mimi nimekuita mdogo wangu. Sasa unakumbuka ile siku ile ulotukuta pale unatoka kisimani?
Nakumbuka.
Shoga yangu yule mtu kaelewa.
Kaelewa nini?
Kaelewa nini hujui maana kuelewa? Kakupenda.
Makubwa. Wewe hujui kuwa mimi na mume wangu nimeolewa?
Yaani tatizo sio kwamba wewe labda una mume. Yeye ameelewa fika, hata yeye mwenyewe nimemwambia kwamba una mumeo, lakini kakupenda, atakufanyia kila kitu. Na yule bosi sio masiala. Bosi ana mapesa chafu na majumba kama yote. Mimi nakwambia, yani kakupenda. Kwa hiyo ujumbe nimekuja hapa nakuhitaji.
Kwa hiyo unataka nifanye usaliti katika ndoa yangu? Bizena anakuheshimu. Tena anakuheshimu. Kwani wewe hujui kuwa mimi nimeolewa na mume?
Sasa nikupe siri moja. Wewe usikatae bahati. Yule bosi umemwona yule? Ana mahela yake, ana majumba yake, full mchengo. Yaani ina maana pale utakataa bahati shogangu, kubali ujilie vyako.
Kwa hiyo unahisi mimi nyumbani kwangu mume wangu hanipi chochote kile, si ndio? Mume wangu nampenda, ananipenda. Kila ninachokitaka nakipata kutoka kwake. Alafu nimeshalizika kuwa naye. Na siwezi kulamba, siwezi kuwa na radha mbili mdomoni mwangu. Nikiamua kulamba sukari nitalamba sukari. Nikiamua kulamba chumvi nitalamba chumvi, lakini kwa wakati tofauti. Siwezi kuchanganya kwa wakati mmoja. Hivi unajua sukari na chumvi ukichanganya radha yake inakuwaje? Kitu kimoja kinaweza kikazidi. Hivyo sitaki. Nimeshaamua kulamba sukari kwa mume wangu. Acha sukari niilambe mpaka ikolee, yani mpaka radha itoke mdomoni mwangu. Na hata ikitoka siwezi kumsaliti. Ya nini nimsaliti? Nakosa kitu gani kwake mpaka nianze kuanza kufanya kutafuta wanaume wengine? Na tumeshakula kiapo. Afe nimzike, nife nizike. Leo hii nije nifanye ujinga kama huo, hivi nitaonekanaje? Tena Bizena, jiheshimu. Jiheshimu ni kuheshimu. Sijawahi kukuvunjia heshima hata siku moja. Sasa huku tunapoelekea tutavunjiana heshima.
Sikiliza nikwambie. Usikatae bahati. Umemwona leo? Ni bosi, tena bosi ana mahela yake, ana majumba yake. Shogangu usikatae bahati.
Wewe si mwanamke? Eh? Wewe hapo si ni mwanamke uliyekamilika? Au hujakamilika mwenzangu? Mpaka unaanza kukodia watu. Niwe nalima, niwe silimi, niwe nakula kwa tabu, niwe nafanyaje, ndio wa kwangu. Cha kwangu cha kwangu tu, hakiwezi kuwa cha mwingine. Na cha kwake mume wangu ni cha kwake tu, hakiwezi kuwa cha mwingine. Alafu mimi sio malaya. Sio malaya kama unavyodhani eti. Mimi ni mtu niliyeamua kutulia. Na nikitaka kuacha kutulia situlii. Sio kama unavyonichukulia. Naomba heshima iwepo.
Sikiliza nikwambie. Hivyo shogangu nikwambie. Unachong'ang'ania mumeo pofu kama lile litakusaidia nini?
Awe kiziwi, awe mlemavu wa macho, awe mlemavu wa kitu chochote kile, ni wa kwangu. Ndio nimeshamchagua. Ulitaka nichague nani? Eh? Ulitaka nichague nani? Sitaki kugombana na wewe. Na ukiendelea sana ili jambo nitamwambia mume wangu na nitakuja mpaka kwenye familia yako nitasema koadi mkubwa wewe. Yaani umri huo unakuwa unamkoadia mtu. Aje mwenyewe aone kama yeye kidume anifuate.
Unakataa bahati mama, shauri lako.
Nenda wewe.
Mdogo wangu nimekuita. Kukuita nilikokuita, yule bosi wangu si unamjua yule?
Eh, namjua.
Yule bosi wangu anamhitaji yule mwanao. Lakini mwanao kanitolea nje.
Kwa hiyo umekuja hapa mimi nikusaidie nini?
Cha kunisaidia ina maana wewe yule mwanao damu nzito kuliko maji. Usikatae ishu, hebu nenda kamueleweshe ili apate kukubali mutoke kwenye uziki, yani yule ana pesa zake jamani.
Hivyo dada na akili timamu wewe. Yule sio mke wa mtu yule. Na unajua ipo kwenye ndoa yake.
Naelewa.
Ah, leo nikamsemeshe nini mimi? Upumbavu upumbavu ili atoke kwa mume wake afanye mambo ya kijinga.
Kuna kitu kimoja. Yeye kama atakubaliana sio lazima aachike. Anaweza ataka kana mumewe yeye akamhudumia. Kwa sababu kwanza anapata tabu, mwangalie mwanao hali mpaka alime vibarua.
Wala hapati tabu. Yeye kulima ndo Mungu alichomjalia. Binadamu wote ufanye kazi ndo ule. Sasa unaponiambia leo eti kwa sababu mpaka alime apate ndo apate hela, sijui mpaka afanyeje ndo ale. Ndo riziki yake Mungu alompa ya kufanya kazi hiyo. Kwani wewe una ndugu? Si wapeleke ndugu zako? Na kama una ndugu nenda tae mwenyewe unafaa vile vile. Naomba samahani. Tena usimvurugie mwanangu ndoa yake. Mwache mwenyewe katulia na mume wake. Mambo ya kishenzi shenzi ya kishetani siyataki nyumbani kwangu. Sisi tunaelewana? Kuna siku tumekuja kuongea kwako tunataka kula. Tumekuja kulilia shida. Tunakula asubuhi, mchana na jioni. Mwenye ziki wewe utoka huko baraka ukuadi ili upate 200 200 za kufanya upate kula. Tena ukome. Iwe mwanzo na mwisho kuja hapa kuongea mambo ya kijinga. Naomba mwache mwanangu kwenye ndoa yake na mume wake. Sitaki ushetani huo. Na hakuna mtu anamiliki ndoa mbili. Ndoa ni moja tu. Si unanielewa?
Sio hivyo, sio kama kukukwadia. Nimekuja hapa ina maana damu mzito kuliko maji. Wewe unaweza ukamueleza na akaelewa. Bosi yule ana miela yake, ana majumba zake. Hivi kwa mfano kama atakutoa katika uko kwa meno.
Mama, kama una ya kuongea naomba uondoke. Sijui unanielewa? Naomba mwache mwanangu atulie na ndoa yake.
Shogangu mimi nimekuja hapa ina maana kwa ustaarabu.
Ndio nishakwambia hakuna cha ustaarabu wala nini. Na kama mna shida katembeeni na nyinyi mpate kula ugali, kama mpate kula nini kwenu. Hapo ukija ujana yako mengine sio mambo ya kupumbavu. Tena mtu mzima afu sikutegemea kwa utaniambia vitu vya kishenzi kama hivyo.
Kwa hiyo umeganda kabisa. Mimi naondoka. Kaeni na ziki zenu.
Mwangalie kwanza.
Mdogo wangu, nimekuitia huku. Hapa kuna vijizawadi vyako. Yule siku hiyo ulonitolea nje, lakini mimi kanituma zawadi hizi nikuletee.
Hivyo ukomi? Eh? Ukomi?
Sasa nikome kwa lipi?
Yaani yale maneno yote niliyokuambia siku ile ina maana kwamba hujazingatia, unataka maneno mengine?
Mdogo wangu sikiliza. Mtu akatai zawadi. Yule si umtaki? Chukua hizi zawadi, kwani kumkubali unataka kuniambia kukubali zawadi ndo kumkubali mtu?
Uliambiwa mimi na shida na vijizawadi vyenu? Eh?
Usikatae zawadi.
Ina maana wewe chukua zawadi. Yeye umemkubali sawa, hujankubali basi. Kwani tatizo kitu gani? Chukua tu.
Kuna kingine?
Hamna. Haya.
Ni mtu sahihi sana. Na ndio maana nikaona kuna ulazima wa mimi kuwa na wewe. Nikafanya jitihada zote kukuvua mikononi mwa huyo kifaa hapa ili nikumiliki.
Nashukuru kwa hilo. Hata mimi najuta kwa nini nimechelewa kuwa kwako.
Mke wangu. Mke wangu. Unaongea na nani hapo?
Naongea na mpenzi wangu, kipenda roho changu.
Unasemaje?
Baby.
Napenda unavyonihendo.
Mpenzi wako? Yaani mnapigana makisi katika uwanja wangu? Kweli mke wangu umenidharau. Hii ni dharau kubwa sana mke wangu. Katika uwanja wangu. Ah.
Lakini usije kunisaliti.
Na utakoma.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu.
Baba.
Naam.
Shikamoo.
Marhaba. Jambo mama.
Jambo mama. Baba. Yaani nimetoka huko nyumbani nikasema hapa niende kwa baba nikamweleze hili jambo.
Ndiyo.
Sababu mimi roho inaniuma, haiwezekani. Baba nadhani unamfahamu vizuri Dawatende alipo kijijini.
Sawa sawa.
Dawatende ni mstaarabu, ni mpole, mwaminifu. Lakini sasa Dazwena nimemkuta huko njiani. Na mbaba hivi inasemekana mbaba ametoka mjini. Ni bosi, ana mahela na majumba, kwa hiyo amekuja huku kijijini. Sasa dada Zuena anamkuadia Dawatende. Sasa mimi roho imeniuma nikaamua nije kwako baba nikueleze hili swala. Haiwezekani.
Zena.
Dazena.
Bado hapo umekuta saa ngapi mama?
Yaani nimekuta muda ila sijui sasa kama wapo au vipi. Ila nimekuta yani muda huu natoka nyumbani nakuja huku.
Kweli?
Kweli baba nakueleza kweli.
Mwanangu mimi nakushukuru.
Sawa baba.
Nikushukuru mama.
Haya baba.
Nashukuru kwa uchungu na ndugu yako asipotee.
Haya baba.
Eh?
Haya.
Mimi nitashirika na huyo Zena.
Sawa baba.
Nenda mama, nakushukuru sana mama.
Haya, mimi naondoka baba.
Baba, mama. Ah! Zena. Ah, bwana wewe.
Bwana Mwaga. Mimi nimeonelea nije hapa kwako leo kukupa maneno kutokana na ndoa yako. Ndoa yako sasa hivi inayumba sana, inayumba sana. Na matokeo yote mimi ninayapata ya ndoa yako. Kwamba mkeo anadai talaka na wewe hautaki kutoa talaka. Kwa sababu mwanamke akitaka talaka ukimnyima, ujue wazi kitakachokukuta ni kikubwa, tena utajutia. Tena utajutia. He. Unaweza ukaona dunia yote imekulalia wewe. Wakati wewe mwenyewe kilo zako ni 40, dunia sijui na kilo nani elfu ngapi. Ushaelewa sana bwana? Sasa mimi ninachokushauri, muache mkeo kwa sababu wewe ni kipofu. Hujui anaweza akakufanyia nini. Unajua mimi nina huruma, kinachonifanya hiki mpaka nakuja hapa ni huruma, kwamba nakuonea huruma sana kwa hali uliyokuwa nayo, na mwanamke ndo kashacharuka anasema umpe talaka. Kumkatalia ni mtihani. Labda tu nikwambie ni hayo tu yalionileta.
Toka mwanzo ulipoanza kuongea hapo Nilikuwa ni mtu wa busara sana, ni mtu wa maana, lakini umeongea ujinga tu. Sidhani kama wewe unajielewa. Umekuja hapa kwangu kutaka nimpe mke wangu talaka ili nimwache, si ndio?
Mimi sijakuja kwa ubaya. Yaani mimi nimekuja kama kusaidia kitu kwenye ndoa hii. Kwa sababu mara nyingi matatizo yenu mimi nayapata. Yaani nayapata kwa namna moja au namna nyingine. Ndiyo maana nikachukulia kipaumbele kwamba nije nikae chini na wewe tuongee, nikuelekeze nini cha kufanya. Kwa sababu mimi mwenzio kwenye ndoa nipo muda mrefu sana. Umeona? Wewe nimesikia ndoa zako ni mbili tu. Mwanamke mmoja akakimbia na huyu wa pili ndio hivyo. Mimi mwenzio nina ndoa nne. Nimeoa, nimeacha. Kwa hiyo hii ni kama msaada kwako tu, kwamba mwanamke akisema sitaki, dawa ni kumwacha. Kumbuka wewe ni mlemavu. Mtu akikufanyia ubaya linakufika moja kwa moja. Nakufika. Kwa hiyo hapa kilichopo wewe ni kumwacha tu huyu mke ili uwe na maisha mazuri na uendelee na mambo mengine kama kawaida. Kwani mwanamke kitu gani bwana?
Ni kweli kama unavyosema, mimi ni mlemavu wa macho, lakini mke wangu nampenda sana. Mke wangu ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo sahau kuhusu kumwacha mke wangu. Hata kama tunapitia changamoto nyingi katika ndoa yetu, lakini bado sina mawazo ya kumwacha mke wangu. Na hata kama nikifanya hivyo, nadhani hata Mwenyezi Mungu atanihukumu. Na hiyo talaka hawezi kuipokea. Kikweli mimi siwezi kufanya hivyo. Nampenda sana mke wangu. Nadhani kwa hiyo utakuwa umechelewa na unajidanganya. Futa hicho kitu katika akili yako. Mimi nadhani wewe haujielewi. Akili yako haiko sawa. Na pia nathubutu kuambia kwamba kichwa chako kinafunza ndani yake.
Sasa wewe, nimetoka huko vizuri, nije kukupa maneno mazuri ya busara, nishakuwa akili zangu mbovu, kichwa changu sijui kinafunza, yani unanijibu jeuri, si ndio?
Alafu naomba usinipandishie sauti, kwa sababu upo katika mji wangu na huna uwezo wa kufanya chochote kile.
Unasemaje?
Huwezi.
Wewe mshenzi nini? Fanya sasa unachotaka kufanya. Jinga mkubwa. Kuanzia leo mkeo amesema hakupendi tena, na yeye na mimi, mimi na yeye mpaka mwisho. Pumbavu mkubwa. Mimi nakuja natoa maneno ya busara hapa, mimi unaniona mbwege? Mimi bwege mwenzio? Mimi dhaifu kama wewe? Wewe vipi bwana? Au unachukulia watu wote tupo sawa eh? Mimi nakuja na busara zangu hapo na kueleza eleza na kueleza eleza na kubembeleza wewe nani? Na kubembeleza wewe kama mwanamke. Wewe vipi bwana?
Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Naomba unusuru ndoa yangu. Maana magumu ninayopitia. Na hakuna mtu mwingine wa kunisaidia isipokuwa ni wewe.
Mke wangu Watende amebadilika sana. Mke wangu Watende ananitesa. Siku hizi amebadilika sana. Hata chakula hanipikii nyumbani, hanifulii nguo. Akiondoka asubuhi anarudi jioni. Sijazoea kumwona mke wangu Watende akiwa na tabia kama hii. Kiukweli mke wangu amebadilika sana. Mke wangu amekuwa ni mtu wa kunisimanga, amekuwa ni mtu wa kunisema. Mke wangu amekuwa na gubu kama mkwele. Mke wangu amebadilika sana mama. Kibaya zaidi, mke wangu kila siku analia, anadai nimpe talaka, maana amechoka kuishi na mimi. Anadai kwake nimekuwa kama mzigo, tena mzigo wa mavi, maana muda wote unanuka. Yaani mama mdogo Watende amefikia hatua kuniambia mimi nimekuwa kama mzigo wa mavi, ninanuka. Hii ni dharau sana mama. Alafu kibaya zaidi, amekuja mwanamume pale nyumbani, na yeye pia anashinikiza mimi nimwache mke wangu. Haikuishia hapo, yule mwanamume amenipiga sana, amenipiga kama mwizi, amenipiga vibao, amenipiga mateke. Kikweli nimedhalilika sana mama mdogo. Tena mtu amenipiga katika uwanja wangu, mtu amenipiga katika nyumba yangu. Mama mdogo, Watende siku hizi hata haki ya ndoa kama mume ananinyima. Tunalala mzungu wa nne mimi na Watende. Hata nikisema nimshike hivi, anatoa mkono wangu, anajiwekea mto. Mimi ndio hiyo kukiwa mto, roho yangu inaniuma sana.
Mungu sikia mkono.
Ananifanya hivi kwa sababu mimi sioni.
Hapana, usiseme hivyo.
Mbona mwanzo hakuwa hivi?
Hamna. Usiongee kauli hiyo mkuu wangu.
Najuta sana.
Najua unaumia. Yaani hata mimi hapa inaniuma. Kwa sababu Watende mimi sijamlea hivyo. Na wala sijui kilichomsibu nini Watende. Yaani sio unapolalamika mkuu wangu, yaani kama naona nafurahia, naumia moyoni. Kwanza ananitia aibu kijijini. Maana kijiji chote hamna mtoto mstaarabu kama Watende. Sasa unavyoniambia mambo yanazidi kuumia. Kijiji chote sasa hivi mambo ya Watende. Anachokifanya ni kila siku hapa. Kisimani nikienda, mitaani nikipita, nikiwa kwenye kuni wananicheka. Maana mtoto wangu ndio sifa zote alikuwa nazo. Sasa hivi zile sifa zote zimepotea. Ananizalilisha. Yaani hata sijui uso wangu niuweke wapi. Maana zamani Watende hakuwa hivi. Maana ulivyomuoa kila mtu alishangaa, Watende msichana mzuri anakaa, lakini mapenzi yenu kila mtu aliyapenda. Lakini leo anafanya nini? Hata sile kichomsibu nini? Yaani hapa naona aibu yule mwile mwenzangu. Hata nifikiriaje na juzi tu kuna vitu tumetoka kuvifanya. Leo natokea matatizo kama hata nifikiria vipi? Yaani naumia. Yaani naumia mko wangu. Yaani hata sijui niseme. Dada. Mungu. Nimekosa nini mimi? Dada, upo malaika wako hapo. Ona mambo anayofanya mwanao Watende. Ona mwanao dada alivyobadilika. Napata aibu mtaani mimi. Sina raha. Mungu niangalie kwa jicho la pili. Watende mwanangu.
Eh? Dada ungekuja angalau siku moja. Mtokee uangalie mwanangu anafanya. Anapomfanyia kijana wa watu. Kwa sikufichi. Hili swala silifumbii macho. Yaani sasa ukitoka tu nakuja huko huko. Nataka nieleze Watende. Nini kilichomsibu? Kwa nini anitia aibu mimi kijijini? Kwa nini anifedheheshe mimi? Nimemkosea nini?
Basi naomba mdogo mwite Watende ongee naye. Acha niende.
Basi nenda mwanangu. Mimi nakuja huko huko. Na nikishatoka, yaani yule mama yule fisadi sana yule. Baba Mawaga, si uje huku tukae tuongee.
Nije wapi? Unataka kuniona mimi au unataka kunitoa roho? Hapo siji, nimekuja kwa kazi moja tu kukuelekeza wewe. Huwezi kunifanyia mateso kama yale. Unanionaje mimi wewe? Mimi muungano wangu ndio unaniponza. Hakutaka kunitoa roho, unataka kunitolea roho mwanangu? Ndio shukrani yenu mateso kama yale kumpa mwanangu.
Baba Mawaga, kwani kuna tatizo gani? Maana umekuwa mkali. Kwani kuna nini tena mzazi?
Uongeaji wako taratibu, lakini kumbe mbaya mbaya wa kutupwa. Wewe mwanamke wewe.
Kweli Baba Mawaga.
Ninyi watu ninyi, kumbe hamna shukrani, vyote ninavyofanya ni bure. Kila ninachokifanya kwenu bure. Mama Watende wewe. Mwanao anataka kumtoa roho mwanangu, ananifanyia namna ile mwanangu kweli? Ndio binadamu, ndio ungwana. Uliona wapi wewe? Nimejitolea kwa kumwona mke wangu, mtu mzuri, ananisaidia kwa mwanangu, mlemavu wa macho. Lakini leo mwanao anakuja kumfanyia mwanangu namna ile.
Kwani tatizo nini Baba Mawaga?
Wewe hujui? Tatizo hujui? Anachofanyia mwanangu hujui?
Baba Mawaga, hilo swala unaliongelea inavyokuuma wewe ndio ninavyoumia mimi.
Wewe umii. Wewe ungekuwa unaumia ungenitafuta. Na ungenitafuta wakati tukaongea. Mpaka nakuja mimi hapa ndio wewe unaumia. Unaumia kitu gani? Nakuuliza, kwani unaumia wewe? Kwa nini usinitafute? Umeongea na nani? Umekutana umenitafuta lini?
Baba Mawaga, nimetoka kuongea na Mawaga muda sio mrefu. Swala hilo hilo, na nikamwambia Mawaga, mwanangu ngoja niingie ndani nikabadilishe nguo na kuja huko kwa kwenu. Wewe tena umekuja unaanza kunipa shutuma kama hizo. Ina maana mimi nimfundishe mwanangu?
Shutuma wewe ni haki yako kukupa mimi shutuma. Unaelewa? Kama unaikaanga mbuyu basi sitafuni peke yangu. Mbuyu tutaitafuna wote, na kama kufa kifa mwanangu na unakufa na mimi nitakufa na mwanao atakufa.
Nimekuuzi. Ila nimemkuta mka mwanao yupo na jamaa yule mnunua nazi. Wapo kule msituni kule. Yaani makuta na wapo kwenye romance, yaani kana watu wa mapenzi wa muda mrefu sana.
Kule.
Eh, mbona msituni kwa macho yangu.
Kweli? Naamini kweli mzee wangu. Wewe nenda kashuhudie.
Sasa kinachotuchelewesha ni nini? Yaani wewe unashindwaje yule kumwambia hitimisho kwamba kuanzia leo mimi ndo sikutaki, naondoka naenda kwa Matochi?
Unajua nini mpenzi wangu? Mimi sijashindwa kuachika pale. Lakini yule kidudu mtu yule nimeshamwambia niandikie talaka yangu, naona mpaka sasa ananizungusha na hataki kabisa kuniandikia talaka yangu, licha na visa anavyomfanyia, lakini asikii, hataki.
Sasa kwa nini anakuwa king'ang'anizi yule?
Yaani mimi nashindwa hata kumuelewa. Sasa hapa kinachofuata ni kumtoboa ile mijicho yake ile, na hisi ataandika talaka kwa lazima.
Au kauza baskeli kipindi anakuoa wewe. Sasa ana baskeli nyingine. Anahofia hata akikuacha wewe anafanyaje, anaoaje tena?
Yaani yule ni jeuli. Tena jeuli imezidi. Unajua imezidi? Mtu mwenyewe mbovu wa macho haoni, afu anakuwa na jeuli kama ile.
Nakutuma makata mkata mbingu na ardhi, kaikate lole yule kiumbe mara moja, sitaki kumuona tena katika dunia. Apotee.
Na wewe umezidi mama huruma.
Hatari. Asante mwanangu.
Ah, jamaa king'ang'anizi sana.
King'ang'anizi sana. Mimi hata simuelewi elewi siku hizi. Baby. Umeanza. Kwa unaona unataka unitishe. Sasa nini mambo ya kushtuana? Mpenzi wangu. Nini? Nini sasa? Toa mkono, toa kwanza mkono. Baby, baby. Baby. Toa mkono huu jamani, mbona hivi? Matochi. Mpenzi wangu Matochi.